بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. صدق الله العلي العظيم. Rabbana, ewe Bwana wetu, inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar', ewe Bwana wangu, ewe Bwana wetu, hakika sisi, hakika mimi, askantu min dhurriyati, nimewaweka wanangu, biwadin ghairi dhi zar', kwenye ardhi ambayo haistawi mimea yoyote. Wanangu hawa niliyowaweka, nimewaweka kwenye nyumba yako takatifu. Hikma yake kubwa na falsafa yake kubwa, liyuqimu sala, ni kwa sababu wasimamishe swala. Mungu, nakuomba watu wawapende watu hawa, wanangu hawa na familia yangu hii, na uwaruzuku matunda na vyakula vingine tofauti, huenda wakamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa katika milango ya moja ya nguzo za Uislamu, tukiwa katika milango ya moja ya ibada kubwa katika dini ya Uislamu ambayo ni ibada ya hija. Aya hii niliyoisoma mbele yenu inatupa mwanga na uasili wa ibada hii ya hija, ya kwamba ibada hii inayofanywa katika ardhi takatifu ya Makka, ya kwamba chanzo chake na uasilia wake ni Nabiyullahi Ibrahimul Khalil na mke wake Sara, ambaye mama huyu hakupata mtoto kwa muda mrefu, na alipojiona ya kwamba hakupata mtoto, alikuwa na mjakazi wake au kijakazi chake kwa jina la Hajar, akampa zawadi Ibrahim alayhi salam. Huenda Hajar akapata mtoto kwa kupitia Ibrahim. Na kweli hazikupita siku nyingi, Hajar akapata mtoto ambaye ni Ismail. Mama Sara yakamjia yanayowajilia Wanawake miongoni mwa wivu, ikawa haiwezekani tena, lazima Ibrahim amuondoe Hajar pamoja na mwanawe Ismail. Akamuondoa na akamweka katika ardhi takatifu ya Makka kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu dua hii akaikubali, na maombi haya ya Ibrahim akayakubali. Watu kweli wakampenda Ismail, wakampenda na Hajar, na akaishi akawa kipenzi cha watu, na ikawa ni mahala pa kutembelewa na watu na mahala pa kuzuriwa na watu. Mwenyezi Mungu anatuelezea tena baada ya wao kuishi katika nyumba ile na kuijenga, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakka mubarakan wa hudan lilalamin fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Aya hii inatupa mwanga baada ya kuishi Ismail na mama yake katika ardhi takatifu ya Makka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya kujengwa nyumba ile na nyoyo za watu kuelekea pale na kuwepo ibada ya hija. Katika aya hii tutazungumzia kwa haraka haraka nukta tano muhimu. Nukta ya kwanza ni kwamba aya hii inatuishiria kwamba nyumba iliyoko Makka ni awwalu baitin liibadati llahi subhanahu wa ta'ala. Al-Kaaba ni nyumba ya kwanza ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, hadha albaytu linnasi jamia, hii nyumba ya Makka ni ya watu wote. Nukta ya tatu tutakayoishiria katika aya ni nukta ya katika nyumba hii ndani yake kuna baraka, na mahala hapa Mwenyezi Mungu ameweka baraka. Nukta yetu ya nne, mahala hapa ni hudan linnas, ni muongozo kwa watu nyumba hii. Nini maana ya muongozo hapa? Lakini nukta muhimu vile vile tutakayoishiria ya kwamba Makka na Al-Kaaba ni haraman amina, ni mahala pa amani. Na mwisho ni uwezo kwa ajili ya ibada ya hija. Nukta ya kwanza ni nukta ya kwamba Al-Kaaba pale na nyumba ile ni nyumba ya kwanza, ni awwalu baitin liibadati llah. Hii ni fahari kubwa kwa Waislamu, ni fahari kubwa kwa watu wa Qibla, ni fahari kubwa kwa watu wote wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, kwamba wana nyumba yao, wana mahala pao. Mahala hapo ni kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna nyumba maalumu, nyumba hiyo ni ya kuabudiwa Mungu, na nyumba hiyo ni fahari kwetu kwa kuwa ndiyo nyumba ya kwanza iliyojengwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pasi na kumshirikisha chochote, pasi na kumletea aina yoyote ya mapungufu yanayohusiana na yeye. Ni awwalu baitin wudhi'a linnas, nyumba ya kwanza iliyowekwa duniani kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abu Dharr Al-Ghifari rahmatullahi ta'ala alayhi anamuuliza mbora wa viumbe, mwanadamu aliyekamilika, kiumbe ambaye hamkosei Mwenyezi Mungu, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
kwamba Nyumba ya kwanza iliyojengwa kwa ajili ya ibada ni nyumba gani? Mtume anamwambia ni Baitul Haram. Thumma maha, alafu nyumba ipi? Anamwambia ni Baitul Muqaddas. Baada ya kujengwa Al-Kaaba, nyumba ya pili iliyojengwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ni Baitul Muqaddas iliyoko katika ardhi ya Palestine. Muda gani? Miaka mingapi? Mtume anamwambia 40 sana, kwa muda wa miaka 40. Jayid, hii nukta ya kwanza. Nukta ya pili muhimu, nyumba hii wudia linnasi, nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu wote. Mwenyezi Mungu hajasema nyumba hii ya kwanza imewekwa kwa ajili ya Mashia. Mwenyezi Mungu hajasema nyumba hii imewekwa kwa ajili ya Ahlu Sunna. Mwenyezi Mungu hajasema nyumba hii imewekwa kwa ajili ya maibadhi. Mwenyezi Mungu hajasema nyumba hii imewekwa kwa ajili ya Waislamu. La, Mungu anasema wudia linnas, nyumba hii imewekwa kwa ajili ya watu wote. Sasa angalia hikma katika hii aya. Mwanzo tuna fahari ya kwamba Waislamu wanaposwali pamoja na madhehebu zao tofauti, wote wanaelekea mahala pamoja panapoitwa Makka, na wote wanaelekea kwenye kibla kimoja. Na hapo hapo nukta ya pili kwenye aya hiyo ukisoma, Mungu anasema nyumba ile linnasi jamia, ni kwa ajili ya watu wote. Hapa kuna hikma gani? Kuna hikma mbili muhimu sana katika hii aya. Hikma ya kwanza, Mungu anataka azungumze kivitendo umoja na mshikamano kati ya watu wote wanaoswali kuelekea Al-Kaaba. Naomba salawatu. Mungu anataka awaambie hivi Waislamu wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, kwamba kibla chao ni kile, ni ile nyumba iliyoko Maka. Wanapotaka kusoma dua waelekee pale, pamoja na madhehebu zao tofauti, Mashia, Masuni, Makadiria, Maibadhi, Mazaidia, wakiomba dua waelekee pale, wakisoma Qur'ani waelekee pale, wakisujudi sijidatu shukuri vile vile waelekee pale, wakiwa na mambo yao ya kujikurubisha kwa Mungu waelekee vile vile pale. Inna awwala baitin wudi'a linnasi wudi'a linnasi lalladhi bibakka. Kwa hiyo Mungu anasomesha darasa ya kivitendo ya umoja wa Waislamu. Na ndugu zangu Waislamu, dunia leo na mazingira tuliyokuwa nayo na hali halisi ya dunia na udhaifu na unyonge unaowakabili Waislamu duniani, unaowakabili Waislamu duniani, iwe ni Tanzania, iwe ni africa ya Mashariki, iwe ni africa, iwe ni Mashariki ya Kati, iwe ni dunia, Waislamu wanakabiliwa na unyonge na udhalili. Unyonge huo na udhalili huo, solution yake na dawa yake haiwezi kuondoka ila kwa Waislamu kukubali kusahau tofauti zao, kukubali kusahau yale mambo madogo madogo wanayokhtalifiana, na wakakaa katika meza moja wakawa kitu kimoja. Waislamu hali zao zitakuwa nzuri, iwe ni nyanja za kielimu, iwe ni nyanja za kiafya, iwe ni nyanja za kiuchumi, watakapokubali wao kukaa kitu kimoja. Kama watakubali tofauti zao ndogo ndogo walizokuwa nazo, huyu anaswali anaachia mikono, maibadhi wanaswali wanaachia mikono, mashia wanaswali wakiachia mikono, Ahlusunna mamaliki wanaswali wakiachia mikono, Mashafii, Mahanafi, Masalafi wao wanafunga mikono. Kama hawatolichukulia jambo la kuachia na kufunga mikono ni jambo jepesi, wakaungana, watasalia na kubakia siku zote ni dhaifu, kwa sababu siku zote kama hamuwezi kukaa meza moja mkazungumza mambo yenu, mtambue ya kwamba nyinyi ni jamii ambayo haiwezi kusonga mbele. Maulaya Sadiq Almusaddaq, mjukuu wa Mtume na sharifu mkubwa na mmoja katika aimmatu Ahlil Bait, anamwambia mmoja katika wafuasi wake anayeitwa Zurara, atajlisuna watatahaddathun, hivi mnakaa mkabadilishana mawazo? Na tabia ya watu wanaobadilishana mawazo, hata wanaokaa wakanywa chai tu, hata wanaokaa wakanywa kahawa tu, wasifanye lolote, wanywe kahawa tu. Lakini watu wanaokutana wakakaa wakanywa kahawa, siku zote wana la kusema katika kikao cha kahawa. Kwa hivyo Waislamu kama wanataka wajikomboe na huu udhaifu waliokuwa nao, sitaki ni utaje, hakuna solution isipokuwa ni umoja, ni wao kusahau waliokuwa nayo. Lakini nukta ya pili muhimu ni hii. Mungu anasema Makka na Al-Kaaba wudia linnasi, msikiti huu umewekwa kwa ajili ya watu wote. Mungu anatufunza kitu kingine muhimu sana, na anatupa darsa nyeti kwamba kumbe kitabu cha Waislamu, kumbe Qur'ani ya Waislamu, kumbe manhaji ya Waislamu ni manhaji yanayowakaribisha watu wote. La ilaha illallah. Ha? Kumbe malezi ya dini ya Uislamu ni malezi yanayowakusanya watu wote pamoja na dini zao tofauti. Ndiyo mtazamo wa Uislamu. Wudia linnas, laisa wudia lilmuslimin, laisa wudia lishawafi', laisa wudia lilabada, laisa wudia lishia lithnai ashariya, la, wudia linnasi. Darasa inataka kutolewa duniani kwamba kumbe Makka, hata nyinyi msiokuwa Waislamu, hata nyinyi Manaswara, hata nyinyi Mayahudi pia pale ni mahala penu, hata nyinyi msiokuwa na dini pia ni penu. Na angalia virozo na maajabu, aliyesimama akalingania ibada ya hija ni nani? Ni Ibrahim. Ibrahimu ambaye ni nani? Ni Abul Adiyani Samawiya, ni baba wa dini zote za mbinguni. Ishaq, Yaqub, Yusuf na mitume wengine wote wa Bani Israil wanatoka kwa Yaqub. Yaqubu ambaye anatokea kwa Ibrahim. Kwa hivyo Isa, Musa, Daud, Sulaiman, Zakaria, Yahya, hawa wote ni wajukuu na vitukuu na vilembwe vya Ibrahimu al-Khalil alayhi afdalu salati wassalam. Allahumma salli ala Sayyiduna Muhammad, naye ukimfuatafuata mpaka unagota kwa Adnan, mpaka unakwenda unafika kwa Ismail, unagota kwa nani? Kwa Ibrahim al-Khalil. Kwa hivyo dini ya Unaswara au Ukristo, dini ya Uyahudi na dini ya Uislamu, kumbe ukiangalia zote asili zake zinakwenda wapi? Zinakwenda kwa Ibrahimu al-Khalil. Na ndiyo maana mafunzo ya dini hizo zote ni mafunzo ya kuhimiza utu wa mwanadamu. Mafunzo ukiangalia, mafunzo yaliyofunzwa ni Isa au Yesu Kristo, mafunzo yaliyofunzwa ni Musa au Moses, mafunzo yaliyofunzwa na Yahya au Yohana, mafunzo yaliyofunzwa ni Daud. Yote ni mafunzo yale yale yaliyofunzwa ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli. Na ndiyo maana Wudia linnasi, inna awwala baitin wudia linnas. Makka ni kwa ajili ya watu wote, wanaoitambua na wasioitambua. Na hii ni darsa muhimu, tena muhimu mno kwa Waislamu kwenye kipindi hiki cha leo, ambacho mafuhumu na Uislamu halisia, alislamu alasil, Uislamu wa sawasawa, Uislamu ule wa Mtume unaoeleza ya kwamba mwanadamu ana heshima, damu ya mtu lazima ihafidhiwe, kila mtu ana haki ya kuishi. Uislamu huu ni muhimu leo katika dunia tuliyokuwa nayo, dunia iliyokosa amani, dunia iliyokuwa ya vita, dunia iliyokuwa ya njaa, dunia iliyokuwa ya utapia mlo, dunia ambayo watu wake bado wanakufa kwa malaria, dunia ambayo bado kuna watu hawatambui mchana watakula kitu gani. Dunia hii, ulimwengu wa sayansi na teknolojia, kaheka kamoja tu kanatoa sijui gunia ngapi za mahindi, kaheka kamoja kanatoa sijui mchele magunia mangapi. Mbona bado kuna njaa? Kunahitajia mafuhumu yajibu an tusahah. Kuna kuufahamu Uislamu kunahitajika kurekebishwa, na moja ya marekebisho ni haya kwamba Uislamu, moja ya mambo uliyokuja nayo, umekuja kumtetea mwanadamu, wudia linnas. Na ndiyo maana nyumba yao ya ibada Al-Kaaba imewekwa kwa ajili ya watu wote, si kwa ajili ya dini fulani wala madhehebu fulani. Lakini angalia virozo na maajabu, dunia hii haitoondoka. Hali hii ya kukosa amani na kukosekana utulivu na hali ya ovyo ovyo iliyoko Mashariki ya Kati na hali iliyoko duniani na mpaka baadhi ya nchi za Africa, silaha zinazonyanyuliwa katika dunia, damu inayomwagwa, hii dunia haitokwenda hivi milele hata siku moja. Iko siku dunia itakuwa mahala pa amani. Iko siku dunia mwanamke atatoka Chalinze kwa mguu kuja Dar es Salaam amevaa hereni, hakuna jambazi atakayemsimamisha barabarani. Itakuja siku hiyo, iko karibuni, wala si muda mrefu mno. Itakuja siku ambayo maduka ya dhahabu Kariakoo hayatofungwa, yatakuwa yako wazi. Nani ataiba Kariakoo? Neema na baraka zimejaa. Sasa angalia virozo na maajabu. Atakayeleta hali hiyo nzuri ya maisha na amani ya dunia ni nani? Huyo atakayeleta wapi atafikizia? Atakaposhukia ni kwenye nyumba hii ambayo wudia linnas. Al-Imamu al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar, ambapo Waislamu wote duniani, Mashia na Masuni, wanakubaliana kwamba mtu huyo atadhihiri duniani, malengo yake makubwa atakuja kuifanya dunia ni mahala pa amani. Yamlau al-ardha qistan ba'da ma muliat dhulman wa jawra, baada ya kuwa dunia imekuwa ni mahala paovyo pafujo, bwana huyu atadhihiri hapo. Na amani atakayoileta bwana huyo ni amani atakayoileta kwa watu wote. Hatoleta amani kwa ajili ya taifa au madhehebu fulani, ni amani kwa ajili ya dunia na kwa ajili ya watu wote. Mwisho na wala si mwisho, ni katika faida vile vile na nukta muhimu za aya hii ni nukta ya uwezo. Baada ya kuwekwa na kufaridhishwa ibada ya hija, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajua ya kwamba wako watu watashindwa na kwenda kila mwaka, akaweka kwamba ni uwezo ni kwa mwaka mara moja kwa yule ambaye ataweza. Ibada ya hija, ndugu zangu, sitaki nizungumze habari ya uwezo, lakini naomba nitoe kwenye fikra za watu. Mara nyingi sisi Waswahili Kwenye vichwa vyetu tunaamini kwamba hija ni kwa ajili ya matajiri. La, hija si kwa ajili ya matajiri. Hija ni kwa ajili ya kuweza gharama za kutoka hapa kwenda kufanya hija na kurudi na kuwaachia watoto matumizi ya kawaida. Hasa huo sio utajiri. Mimi naamini katika jamii zetu za Kiswahili wako watu wana nyumba zaidi ya tatu, nyumba moja anaishi, nyumba mbili amepangisha. Huyu anao uwezo, kanyumba kamoja unaweza ukakauza ukatekeleza habari ya hija. Wako Wazaramo hapa wanamiliki mashamba mawili matatu, uza shamba moja, wewe unao uwezo. Kwa hivyo si sawasawa fikra ya kwamba uwezo hija mpaka tuwe matajiri. La, hija si utajiri, ni kuweza. Mwisho nataka nimalizie kwa kusema ya kwamba ibada ya hija ni ibada pekee na ni fursa pekee ya mkutano mkubwa wanaokutana Waislamu pasi na kujuana rangi zao, pasi na kutambuana kabila zao, pasi na kutambuana madhehebu zao. Wote wako mahala pamoja, wanafanya ibada moja, wamevaa vazi moja, mwitikio wao ni mmoja: labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Kwa hivyo ibada hii kubwa ni wajibu wa Waislamu kuitumia vizuri kwenye mikutano ile katika kuhakikisha maisha ya Waislamu yanaboreka duniani na vile vile amani ya dunia na sehemu zote ambazo zina matatizo nazo vile vile tunaweza kuzungumza namna gani kutibu na kuhali mashakil ya sehemu hizo. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala amiril mu'minin wa qa'idil ghurril muhajjalin imamil mashariq wal magharib asadillahil ghalib sayyidi wa maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Wa salli ala sibtay rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Wa salli ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, upe nguvu Uislamu na wape nguvu Waislamu. Wa adhilla kalimata al-kufra wan-nifaq. Mwenyezi Mungu, neno la unafiki na wanafiki na makafiri wadhalilishe ya Rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islama wa ahlahu wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahlahu wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.